Ni asubuhi njema, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki nayo, akiwa na kusudi njema juu yetu, akiwa yuwatufikiria mema, akiwa yuwatupenda. Hakika ndo sababu hata ameweza na kukubariki na uhai katika uso wa dunia. Mshukuru kila wakati, muhimidi kila wakati, maana ingekuwa ni nguvu za wengine, au ungekuwa kwa sasa unapumua, lakini kwa sababu ya rehema zake, kwa sababu ya rehema zake, mimi niko nawe uko, na Mwenyezi Mungu bado ataendelea na kuwa pamoja nasi kila wakati. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi na kubarikiwa pamoja, kuinuliwa pamoja kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na Pst. Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi, Katangi Pastor Sub-Pastorate, Wamunyu Pastorate, Machakos Sub Kota, nikitumai kwamba tutaweza na kuinuliwa pamoja, tutaweza na kuendelea na kutiwa moyo ama nguvu pamoja kupitia neno ambalo tunaenda kuletewa na mtumishi wake. Karibu tubarikiwe.
Omba kuamkua katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Hamjambo, nami sijambo. Mara tena naja ili tuweze kuongeleshana neno la Mungu, tuzidi kukua katika neno, na neno pia litutie nguvu, na neno likuinue penye ambapo umeanguka. Kwa hivyo tunaenda kusoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu, ambao tutaenda kusoma ni ile sura ya 11, tutasoma mstari wa 25 na 26, na ili neno tutaweza kulisoma katika jina la Yesu. Neno linasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi amsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Tuombe ni kwa ajili ya neno. Asante Mungu mtakatifu, umwingi wa rehema, na ni kwa ajili ya neema zako na fadhili zako ambazo hazina kipimo. Bwana, unatuita wana wako, basi naomba ukatuongoze. Mtazamaji akiwa mahali popote aliko, Yesu Kristo mwana wa Mungu, tuma Roho wako Mtakatifu akapate kumfunza, na tukiwa na mabadiliko na tukikugeukia, bila shaka hatuna budi kusema ni asante. Tuongoze na uwe pamoja nasi na uwe Mungu wetu. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Huwa leo ama siku ya leo ningependa tuwe na hii swali, ni kwa nini tunapoomba maombi yetu hayajibiwi? Mara nyingi tukiomba maombi yetu hayajibiwi. Kwa hivyo tutaenda kuulizana ni kwa nini. Ingawaji katika maombi kuna jibu mara tatu, na huenda ikawa umeshangaa, manake unaweza omba na ujibiwe maombi yako. Unaweza omba na maombi yakose kujibiwa, kumbi unaambiwa ungoje. Unaweza omba na maombi yakose kujibiwa, kumbi Roho wa Mungu amekuambia ungoje wakati wa Mungu. Kwa hivyo tunayo hayo majibu ya tatu na matatu tukijiuliza ni kwa nini mara nyingi kabisa kabisa maombi mengine Mungu ajibu. Ni nini huwa kwetu inazuia Ama ni kizuizi kipi kinazuia kujibiwa maombi kwetu? Basi jambo la kwanza, kama vile tumesoma mimi na wewe mtazamaji, ukinitazama, tumeona ya kwamba kuna jambo moja linatokea kwetu na tunakuwa nayo, na hiyo inazuia maombi yetu. Kutokuwa na imani. Mwenzangu, ndugu yangu na dada yangu, hiyo inaweza zuia maombi yako usijibiwe na Mungu. Ina maana gani tunaposema hauna imani? Huenda ikawa unaomba. Wacha nichukue mfano wa kijana na msichana. Hao wawili, sana sana kijana anaomba ili Mungu akifikia wakati wa kuoa, anaomba ili Mungu ampatie mchumba mwema. Na anapoomba huwa anakosa njia ya approach kwao. Anaomba, anangoja Mungu, lakini anaanza kusimamisha huyu, anasimamisha yule, anaongea na yule mwingine, anamwandika jina lake kwa kava, kuna yule namba 1, kuna yule 3. Sasa yeye hajui atachukua nani. Tafadhali, huyo mwombaji wetu ana imani. Angemwambia Mungu, Mungu anajua kuchagua, angemchagulia. Nimetoa kama mfano. Kwa hivyo kijana, msichana, popote pale ulipo, omba na umngoje Mungu, na subira zako zitaweza kuwa baraka hatimaye. Kwa hivyo kukosa kuwa na imani, mwenzangu, hiyo itazuia maombi yako. Na tukisoma pia katika kitabu cha Marko hiyo 11 mstari wa 10, 23 unasema, amini na waambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hakika ni mfano tumepewa. Ukiambia mlima ng'oka utoke penye huko, kwa hivyo ni jambo lolote utakalo kuwa nayo kubwa na nzito na kama mlima, ukiomba ukiwa na imani, hakika ukiamini, kama hilo verse tumesoma, jibu lako litajibika, huo mlima utang'oka na hakika utainuka na useme Yesu ni Bwana. Jambo la pili, kutosamehe watu. Na kama vile tumesoma ya kwamba usiposamehe watu wa Mungu na uanze maombi, hakika umeweka moyoni. Unasema huku nikiona fulani wa fulani huwa sitaki kumuona, sitaki kumuongelesha. Unachukua rununu yako, unajifanya busy, na kumbe nataka upitane naye na haijapigwa na yeyote yule. Kama wewe ni msamehe, usipomsamehe mwenzangu, maombi yetu yatakuwa na kikomo na hayatajibiwa. Na tena bado usipomsamehe, Mungu atakusamehe. Na hakuna yeyote yule katika dunia hii anayesadai yeye ni mwenye haki na hakika anafaa machoni pa Mungu. Ushuhuda wa Yesu alisema humu duniani hakuna hata mwenye haki, na akasema pia yeye hakuwa mwenye haki, ila ni Mungu wetu. Kwa hivyo jaribu sana usamehe na ungame dhambi zako, na huyu Yesu atakusamea ndugu yangu. Dhambi zile uko nazo ndugu yangu, nikikamilisha na kuambia ya kwamba sitakuwa kizuizi chako na maombi yako mbele yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tafadhali ungama dhambi zako. Ukisaidika na Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 unasema tusiungame dhambi zetu na kuomba Tutapata hakika kujibiwa maombi yetu, na ukijibiwa, mwenzangu, ndugu yangu, utatembea ukiwa huru. Kumbuka imani uwe nayo, kumbuka kusamehe wengine, kumbuka kutubu dhambi. Maana yake hizo zote ni vizuizi za maombi yetu na kutojibiwa maombi yetu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Mungu wetu, kama vile unaishi na neno lako linaishi, kila mwanadamu katika dunia hii anahitaji nguvu na uwezo kutoka kwako, na usipo sisi hatuwezi kujibika maombi yetu. Tusipotubu maombi yetu hayatajibiwa. Tusiposameheana mmoja na mwingine, Mungu wetu, hakika maombi yetu yatasulika. Tusaidie na utazame mtu yuko mahali amefanya roho yake kuwa ngumu, amesema hawezi hata akaandamana nawe, hawezi hata akasikiliza neno lako, na neno lako hakika ni taa na mwalimu. Kwa hivyo akubali hayo yote, tukubali haya yote, na maombi yetu Bwana yataweza kujibika, nasi tutakuwa shahidi kwa wengi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mbaki salama.
Msamaha si hiari kwa Mkristo, ni msingi, yani msingi wa maisha ya maombi na uhusiano mwema na Mungu. Kwako wewe, kwangu mimi, msamaha si hiari. Yani si hiari, lakini ujue kwamba ni msingi, yani wa maisha. Maisha ya maombi na uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kama hausamehei, nawe hauwezi ukasamehewa. Na hapa tumeweza na kunaswa sana. Wewe ni Mkristo, unaenda kwa lile kanisa, kuna yule ambaye ulisema kwamba na ukajiamulia kwamba huyu siwezi nikamkaribia, huyu hata tufike wapi, siwezi nikamsamehe. Lakini uko pale, mmeimba wimbo, mmeanza ibada, sala ya Bwana, mnaomba utusamehe vile ambavyo tunasamehe watesi wetu. Nawe unajua kwamba kuna mtu pale hujaweza na kumsamehe. Unaweza ukasamehe mtu na ukatulia, ukanyamaza. Wakati mnaongea tu mambo tu ya kawaida, ukiwa unajua kwamba kutoka kwa moyo wako wewe ushamsamehe. Maana utabeba watu, utabeba mtu mpaka lini? Utazidi na kujifungia baraka. Maana wakati ambapo umebeba mtu, unazidi na kufikiria juu yake, unazidi na kuona kwamba mbona huyu akanifanyia hivi. Mweke chini, acha kubebana na watu, na msamehe na maisha yasonge. Anaweza kosa kuomba hata msamaha, lakini mwachilie tu. Kuna Mungu. Kama wewe moyo wako hauna shida, Mungu anaona. Anaona hata maisha yako. So wachilia, wacha kubebana tu na watu na kusema kwamba siwezi nikamfanyia hivi, siwezi nikamsamehe. Samehe hata maombi yako yakaweze na kusikika na Mwenyezi Mungu, na hata nawe ukaweze na kusamehewa. Hakuna yule ambaye anaweza akajigamba kwamba ama anaweza akajipiga kifua na kusema kwamba mimi sina dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Hakika sisi wote ni wenye dhambi, tunaishi maisha ya kutubu kila wakati. Samehe ili Mwenyezi Mungu akaweze na kusikia hata na maombi yako. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na tukaweze na kuwa na nguvu na moyo wa kusamehe. Hilo tu. Roho Mtakatifu Anaweza akatusaidia kwa sana. Mungu awe pamoja nasi na atuonie mema yake. Shalom.